Nyuma nilikuwa naumwa sana sana. Ugonjwa mwingine nilikuwa hata siujui. Nikienda kanisani wakisema yani wenye shida mbalimbali, shika pale unaposikia maumivu utapona. Ila mimi nilikuwa nashindwa nishike wapi. Nilikuwa naumwa masikio, nilikuwa huko kwetu kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa maini. Nilikuwa na ugonjwa wa ini. Yaani nilikuwa wakisema shika sehemu fulani nashindwa nishike wapi. Mimi naweka mkono kichwani. Nasema Yesu, damu yako imiminike ndani ya mwili wangu. Yaani sehemu yote ninaposikia maumivu naomba uniponye. Nikapona masikio, yani ugonjwa mwingi ulipona, ila kuna ugonjwa mmoja ulikuwa umeshindikana kupona. Nilikuwa kila nikienda kuoga, nilikuwa nachukua pamba naweka kwenye kitovu na ninachukua kitambaa nafunika. Kuna sehemu nyingi niliishi ila hawakutambua huo ugonjwa. Kipindi nakuja kukaa kwa askofu, kipindi hicho na kama si 2015, kati ya 2015 huko 2017 niliishiwa na pamba. Kuna binti yake mama, mtoto wake wa kwanza, nikaenda chumbani nikamwambia, ani naomba unipe pamba, kama una pamba naomba unipe. Akaniuliza, wewe unaomba pamba nini wakati unaenda kuoga? Nikamwambia mimi mara nyingi nikienda kuoga na kuoga na pamba yangu nafunika kitovu ili maji yasiingie ndani. Siku hiyo akaacha kwanza, akamwita mama, akamwambia mama, njoo msikie mwanao. Akamwita mama, akaja akasema shida ni nini? Akasema Fifi ananiomba pamba aeke kwenye kitovu. Akaniuliza mama, akaniuliza kwani huo ugonjwa unao kwa muda gani? Nikamwambia mimi tangia yani niwe na akili zangu, yani mimi nilikuwa tu najiona hivi hivi. Sijui huo ugonjwa ulianza lini, mimi nimejikuwa tu najiona hivi. Hasa kipindi hicho baba alikuwa hajawa mchungaji. Mama kamwambia baba, njoo uone. Baba akaja. Mama kamwambia baba, muombee. Baba akasema sasa mimi nitamwombea nini wakati mwana maombi ni wewe hapo, mimi nitamwombea nini au nitamuombeaje? Mama kamwambia we muombee tu, Mungu ana sababu yake kukuchagua umuombee wewe. Kuanzia kipindi hicho baba alivyoniombea wala hakuomba maneno mengi, alisema kwa jina la Yesu umepona. Akasema mimi sina maneno mengi ya kukuombea, kwa jina la Yesu umepona. Kuanzia kipindi hicho sikuwahi kufunga, sikuwahi kuweka tena pamba kwenye kitovu,
Hallelujah.
wala sikuwahi tena kufunga, yani sikuwahi kufunga kitu chochote. Mimi nilikuwa nimeshapokea kwamba huo ugonjwa hautopona tena, kwa sababu ugonjwa mwingine ulikuwa unapona, lakini ule ulikuwa umegoma kabisa. Kila nikiombewa nilikuwa ugonjwa hapone. Kila wiki nilikuwa naenda hospitali kuchoma sindano, lakini ulikuwa umegoma kupona. Ninamshukuru Mungu kwa hivyo alivyonifanyia.
Hallelujah.